To hear the word of God.
Wakati huu sasa ningependa tusikie neno la Mungu.
And I want to thank God for giving me this opportunity once again that I may share the word.
Na kwanza namshukuru Mungu kwa kunipatia fursa hii nishiriki neno.
And I want to believe that you've come prepared to hear from the Lord.
Na ningetaka kuamini kwamba umekuja tayari kusikia kutoka na Mungu.
The Lord is here this morning that he may speak to our hearts.
Bwana yuko hapa siku ya leo ili anenee mioyo yetu, ili atunenee.
That he may speak to our hearts. Now, if you've come with your Bible, please open with me the book of Joel chapter number 2.
Iwapo umekuja na Biblia yako, fungua nami Yoeli mlango wa 2,
That will be our main text
na hapo ndipo tutaangazia mno
for what I'm going to share today.
kwa yale ambayo tutashiriki leo.
Joel chapter 2,
Yoeli mlango wa 2,
I want us to read verse number 25.
tujisomee fungu la 25.
The book of Joel
Kitabu cha Yoeli
chapter 2, verse 25.
mlango ni wa 2 fungu la 25.
Joel is one of the minor prophets.
Yoeli akiwa baadhi ya manabii wale ambao wanachukuliwa ni duni.
Minor prophets, manabii wadogo. Joel chapter 2, verse 25.
Iwapo kuna wakubwa na wadogo, Yoeli ni mmoja wa wale ambao ni wadogo.
Joel chapter 2, verse 25.
Yoeli mlango ni wa 2 na fungu la 25.
And the Bible says,
Biblia inasema,
"And I will restore to you the years that the locust had eaten, and cankerworms, and caterpillar, and palmer worms, my great army which I sent among you." Allow me to read NIV version. The Bible says, "I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locusts and the locust swarm, my great army that I sent among you."
nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Lord, we thank you once again for this wonderful time you've given us to hear your word.
Baba, kwa mara nyingine asante kwa wakati ambao tunaenda kusikia neno lako.
I pray that you may speak to us.
Naomba kwamba ukatunenee.
Thank you for this word you've deposited in my heart.
Asante kwa neno lako uliloliweka moyoni mwangu.
As I share with these brethren, Lord,
Ninaposhiriki na ndugu zangu, e Bwana,
just use me the way you wanted
nitumie upendavyo
for the glory and honor of your name.
kwa utukufu na heshima ya jina lako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba na tuseme amina.
And the church say amen.
Kanisa tuseme amina.
The church say a better amen.
Amen.
Now, I want to continue doing an exposition of our theme, walking in the promises of God.
Ningependa kuendelea na mada yetu kuenenda katika ahadi za Mungu.
Walking in the promises of God is our theme for the year 2025.
Kutembea katika ahadi za Mungu ndiyo mada ya mwaka huu.
And today, I want to begin a series on a topic, promises of restoration.
Na leo ningependa kuanza msururu wa baraka zilizoko katika urejesho.
I want to begin in a series on a topic, promises of restoration.
Ningependa kuanza msururu katika mada ya baraka ama zilizoko katika msururu wa urejesho.
Ahadi za urejesho, promises of restoration.
Ahadi za urejesho.
I want to speak about promises of restoration.
Ahadi za urejesho.
And allow me to begin defining the word restoration.
Niache nianze kwa kueleza kinagaubaga neno urejesho.
Now, restoration, or this is how we can define the word restoration.
Hivi ndivyo tunaweza kueleza neno urejesho.
Restoration simple means,
Urejesho kwa maneno machache ina maana
or rather, is returning something to a former owner
kurudisha kitu kwa mwenyewe wa awali
or place
ama mahali
or former condition.
kwa masharti ya awali.
Is returning something to a former owner,
Ni kurudisha kitu kwa mwenyewe wa awali, mahali pa awali ama masharti ya awali.
former place, former condition. That's what restoration means.
Hii ndiyo inayomaanisha urejesho.
Now, other words for restoration is bringing back.
Na maneno mengine ya urejesho ni kurudisha mahali pake.
Bringing back.
Kurudisha.
Or you can talk of rebuilding.
ama kujenga tena.
Rebuilding is also another word for restoration.
Kujenga tena ni neno la uregesho.
You can also use the word recover.
Pia unaweza tumia neno kupata, kukomboa, kukomboa.
Recovery. Recovery. Or if you like it, you can even add another one, re-establishing.
Ukitaka tena kunawiri tena.
So restoration means bringing back.
Uregesho inamaanisha kurudisha tena.
Restoration means rebuilding.
Uregesho inamaanisha kujenga tena.
It means recovering
Inamaanisha kukomboa
or re-establishing.
ama kustawi tena.
Now listen to this.
Sikizeni haya, sikizeni haya.
Listen to this. The scripture that we've read,
Andiko lile ambalo tumejisomea, kitabu cha Yoeli.
the book of Joel. Now Joel is speaking these powerful words.
Yoeli ananena maneno haya yenye uzito sana.
When I read these words, I am able to understand the God that we are believing,
Ninapojisomea maneno haya, namuelewa Mungu ambaye tunamwamini, Mungu tunayemtumikia.
the God that we are serving. Joel is bringing to us a picture
Yoeli anatuletea taswira
that the God of heaven
yale ya Mungu wa mbinguni
is a God of restoration.
ni Mungu wa uregesho.
And that's why in that verse number 25 says
Ndiposa kifungu hicho cha 25 kinasema,
that I will restore the years that are eaten by the locust.
nitarudisha miaka ambayo imeliwa na nzige.
When you put that phrase
Unapoweka maneno haya kwa neno moja,
in one word, that those words mean restoration.
maneno hayo marefu yanamaanisha kwa kifupi uregesho.
So God is speaking to his people, Israel, and he's telling them that I will restore you.
Basi Mungu ananenea watu wake Israeli na anawaambia kwamba nitawarudisha.
That's how we learn that our God is a God of restoration.
Ndiposa tunajifundisha Mungu wetu ni Mungu wa uregesho.
Now, when do we speak about restoration?
Lini tunazungumzia juu ya uregesho?
We speak about restoration
Tunanena juu ya uregesho
when we have a case whereby
tunapokuwa na hali ambapo kitu fulani kimepotea, kitu fulani kimeondoka katika upeo wa macho.
something is lost. Something is lost. When something is lost, that something can be brought back.
Wakati kitu kimepotea, hicho kitu bado kinaweza rudishwa,
That something can be recovered.
bado hicho kitu kinaweza patwa, kinarudishwa,
That something can be reestablished.
hicho kitu kinaweza nawiri tena.
When that happens, then that's when we talk of restoration.
Hayo yanapotokea, hapo ndipo tunanena juu ya uregesho.
And let me say this, that our God is a God who plans restoration.
Hebu niseme haya, Mungu wetu ni Mungu anayepanga uregesho.
When there is a loss,
Iwapo kuna kupoteza,
God can cause restoration.
Mungu anaweza sababisha uregesho.
Now, something very important.
Kitu muhimu,
When God decides to restore you,
iwapo Mungu ameamua kukuregesha,
He does not bring you to the exact status.
hakuleti hakika katika mahali,
He does not bring you to the exact place.
hakuleti pale mahali kabisa,
He does not restore the very thing.
haleti kile ambacho unastahili,
But his plan and his purpose, it is always to restore you in a better way,
lakini mpango wake na makusudi yake ni daima kukuregesha vyema zaidi,
or restore you in a better position.
kukuleta katika nafasi nzuri zaidi.
If it is something that you have lost, God will make sure He will bring it back,
Iwapo kuna kitu umepoteza, Mungu atahakikisha kwanza atakirudisha na ataleta kizuri zaidi ukifananisha na kile umepoteza.
and He will bring a better one compared to what you have lost. As I was reading the scriptures, I had God speaking to my heart about the church, that God is putting us in a season,
Nilipokuwa najisomea maandiko, naye Mungu akinenea moyo wangu kuhusu kanisa, kile ambacho Mungu anatuweka katika majira,
a very special season, a season that He wants to restore us.
majira muhimu, majira ambayo Mungu angependa kuturegesha,
He wants to restore us as a church.
angependa kuturegesha kama kanisa,
He wants to restore us as individuals.
angependa kuturegesha kama kibinafsi.
And that's why today I've come this morning.
Ndiposa leo nimekuja siku ya leo,
Oh, God has sent me to you to come and deliver this message that your time has come.
Mungu amenituma kwenu nije nipeane ujumbe huu kwamba wakati umesibu,
If you have lost anything, and there are so many things that you can lose in life.
iwapo umepoteza chochote, na kuna vingi unaweza poteza, unaweza poteza fursa, unaweza poteza rasilimali, vingi ni vile unaweza poteza.
We can lose opportunities. We can lose resources. There are so many things that we can lose. When God calls a Loss,
Iwapo Mungu asababishe upotevu, Mungu huyo huyo anaweza sababisha urejesho.
the same God can cause a restoration. He can make it possible
Anaweza fanya ifanyike
that you can recover whatever you lost.
hata ukakomboe ulichopoteza.
And that's why I have come this morning, and I want to make this prayer to this church,
Ndiposa nimekuja asubuhi ya leo na ningependa kufanya ombi kwa ajili ya kanisa hili kwamba msimu wa majira yamekuja.
that the season has come that whatever we have lost in life,
Chochote ulichopoteza maishani,
God is causing a recovery in Jesus' name.
Mungu anasababisha kukomboa katika jina la Yesu.
Whatever we have lost in life, I want to declare God is restoring it in Jesus' name.
Iwapo kuna chochote umepoteza maishani, nataka kutangaza Mungu anakirudisha katika jina la Yesu.
That opportunity you lost, I want to tell you all is not lost.
Fursa uliyopoteza, niache nikwambie, hamjapotea vyote.
Because God is ushering us to a season,
Ni Mungu anayekuelekeza kwa msimu, majira ya urejesho.
a season of restoration. And that's why I want to declare the decree.
Ndiposa nimekuja niombe na nitangaze chochote ulichopoteza maishani, oh, kipokee katika jina la Yesu.
Whatever you lost in your life, may you receive it back in Jesus' name. May you receive it back in Jesus' name.
Kipokee katika jina la Yesu.
Nasema pokea tena katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote ulichopoteza kwa maisha yako, ninatangaza asubuhi ya leo, kipokee tena katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza urejesho kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Chochote ulichopoteza mpendwa, pokea tena katika jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema pokea tena katika jina la Yesu. Nasema pokea tena katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea tena katika jina la Yesu. Nasema pokea tena katika jina la Yesu. Chochote ulichopoteza, nafasi uliyopoteza, ninatangaza ndani ya hii nyumba, hiyo nafasi Bwana kupokeze tena katika jina la Yesu. Nasema pokea tena katika jina la Yesu. Hiyo level umepoteza, ninatangaza ndani ya hii nyumba ukapokee tena katika jina la Yesu. Nasema upokee tena. Nasema Bwana kurejesha tena katika jina la Yesu. We are serving a God who restores.
Amen. Twamtumikia Mungu anayerejesha.
A God who restores.
Anayerejesha.
A God who restores.
Mungu arejesha.
A God who restores.
Mungu arejesha.
Now listen, listen to this. Listen to this.
Sikiza hili.
God is speaking to Israel and he's telling them that I will restore the years.
Mungu ananenea Israeli na anawaambia, nitarudisha miaka.
This is time.
Huu ni wakati,
And I know we have been told
na najua tumeambiwa
that there is a resource you can never recover.
kuna kile ambacho unaweza poteza usipate tena, na huu ni wakati.
And this is time. That is what we were told.
Hiyo ndio tulifundishwa,
And this is according to men.
na hii ni kulingana na wanadamu.
But listen what God is telling Israel.
Sikiza yale Mungu anaambia Israeli, miaka yote wakati uliopoteza,
That all the years, the time that you have lost, God is saying that how you will restore, I will restore you.
Mungu anasema nitarudisha.
Sikiza, in God, even time can be restored.
Hakika kwa Mungu hata wakati unaweza rudishwa.
The time that you lose, you can be recovered.
Wakati uliopoteza unaweza kuukomboa.
How do you recover time?
Unaukomboa kivipi wakati?
Ngoja, if there is a time that you are supposed to do something
Iwapo kuna wakati utakana kufanya kitu
and you are never able to do it because of one reason or the other, and you feel that you have lost it, you feel all is gone because you have lost your time.
na hukuweza kufanya kwa sababu moja au nyingine, na unajihisi ulipoteza yote, vimepotea, maana ulipoteza wakati.
Listen, in God you can even recover time.
Sikiza, kwake Mungu hata wakati unaweza komboa.
Let me come closer so that you may understand.
Wacha nikukaribie ili unielewe.
What you are supposed to do in 10 years' time,
Kile ungeweza kufanya miaka 10 iliyopita,
God can cause you to do it in 1 year
Mungu anaweza kukusababisha ukifanye kwa mwaka mmoja
by giving you speed anointing.
na kupatia upako wa haraka, na kupatia upako wa haraka,
By giving you speed anointing, that things may happen very fast.
mambo yatokee haraka haraka, upako wa haraka.
Speed anointing. I want to declare this morning in this house that may the Lord cause speed anointing in your life in Jesus' name.
Nataka kutangaza asubuhi ya leo na Mungu asababishe upako wa haraka katika jina la Yesu.
Nasema Bwana sababisha upako wa haraka katika jina la Yesu.
Ndio, amen.
Ile uliokuwa ni ufanye, nasema haujachelewa, maana kwa msaada na neema ya Mungu unaenda kuifanya katika jina la Yesu. Unaenda kuifanya katika jina la Yesu.
Oh yes.
Haujachelewa dada, haujachelewa mama, maana Mungu anasababisha utaitenda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Utaifanya katika jina la Yesu. Nasema utaifanya katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
God can cause a speed anointing.
Mungu anaweza sababisha
How you will recover.
Restore the years.
Atarudisha miaka.
So God can enable you
Mungu anaweza kukuwezesha ukakomboa hata wakati.
to recover even time. If he can enable you to recover time,
Kama anaweza kukuwezesha ukomboe hata wakati,
what else can you not recover?
ni kipi kingine usingeweza kukomboa?
Is it an opportunity that you lost?
Kama ni fursa ambayo ilipotea, iwe ni rasilimali ilipotea,
Is it resources that you lost? If God is able to recover time, he can make you recover time.
kama Mungu anaweza kukomboa wakati, anaweza kufanya akakomboa wakati.
My brother, my sister, there is nothing he cannot enable you to recover.
Mpendwa, hakuna kile ambacho usingeweza kukomboa.
And that's why I want to once again make this prayer.
Ndiposa tena ningependa kufanya ombi hili.
Whatever the enemy has stolen from you, whatever the enemy has stolen from you, whatever the enemy has stolen from your life,
Chochote adui amechukua kutoka kwako, chochote adui amechukua kutoka kwako, oh, chochote adui ameiba maishani mwako, chochote adui amechukua kwa jamii yako,
whatever the enemy has stolen from your family, whatever the enemy has stolen from this church, I want to declare and decree, may it be restored in Jesus' name.
chochote adui amechukua katika kanisa hili, nataka kutangaza na kuomba ikarudishwe katika jina la Yesu.
Nasema ikarudishwe katika jina la Yesu.
Haleluya.
Chochote adui ameiba kwa maisha yako kirudishwe kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ndio, ndio. Oh yes.
Chochote adui ameiba kwa jamii yako ninatangaza kikarudishwe katika jina la Yesu.
Haleluya. Ndio,
Chochote kimeibwa kwa familia yenu ninatangaza kikarudishwe kwa maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu.
ndio, ndio. Oh yes. Hallelujah.
Nasema pokea tena katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes.
A God of restoration.
Mungu wa urudisho, Mungu wa urejesho.
A God of restoration. Now listen to this.
Sikiza haya, sikiza.
Listen to this. When I was studying about the restoration God brings,
Nilipokuwa nachunguza urejesho Mungu aletao,
I was able to see God brings restoration to us
nikaweza kujionea Mungu hutuletea urejesho kwetu kwa nyanja nne.
in four dimensions. Four dimensions.
Nyanja nne.
There are four ways on how God can restore us.
Kuna njia nne ambazo Mungu anaweza kuturudishia.
So I want us to share the four dimensions of restoration.
Ningependa kushiriki nyanja hizo nne Mungu anaweza kuturejesha.
If you are writing, please, you can write this.
Kama unaandika nukuu yafuatayo, nyanja nne za Mungu kutuletea urejesho.
Four dimensions of restoration. And today I will just share one.
Na leo nitashiriki moja tu.
I will just share one dimension.
Nitashiriki nyanja moja peke yake.
One dimension.
Moja nyanja.
Now, when God wants to restore you,
Iwapo Mungu angependa kukurejesha, njia mojawapo afanyapo urejesho
one of the ways he does restoration is doing what you call, number one, replacement.
hufanya ya kwanza kubadilisha.
Replacement.
Kubadilisha.
Replacement. Now, what is replacement?
Kubadilisha. Kubadilisha maana yake ni nini?
Replacement simple means
Kubadilisha kwa maneno machache maana yake
substitute what was lost. Substitute what was lost.
kubadilisha kilichopotea.
Yes, yes. When God wants to restore your life,
Kile Mungu angependa kurudisha maishani mwako,
he does replacement.
hufanya mabadiliko, hubadilisha kile kilichopotea.
He substitutes what was lost. And I want you not to forget this, that whenever God wants to restore you,
Na ningependa usisahau hili, iwapo Mungu angependa kukurejesha,
he will always restore you in a better way.
atakurejesha vyema zaidi.
He will not just bring you where you were,
Hatakurudisha tu pale ulikuweko,
but he will not, he will bring you to a better place.
atakuleta mahali murwa ama pazuri zaidi.
So when you talk about a replacement
Tunapozungumzia juu ya kubadilisha ama kubadilisha,
or a substitute, God will always bring a better substitute.
Mungu ataleta kilicho chema, ataleta kilicho chema.
He'll bring a better substitute. And I want us to learn characteristics of God replacement.
Na ningependa tuchunguze hulka ama tabia ya Mungu ya kubadilisha.
When God decides to restore you
Iwapo Mungu anataka kukurejesha na alete kingine
and he brings something to replace that which was lost,
kuchukua nafasi ya kile kilichopotea, kile aletacho
that which he brings, it has qualities and characteristics.
kina tabia na hulka.
And I want us to share the characteristics
Ningependa kushiriki nanyi tabia
of every replacement God does in your life.
ya kila anachobadilisha Mungu anapofanya, kila anacholeta cha kubadilisha katika mchakato wa kubadilisha ama kurejesha wewe, akiwa katika mchakato wa kukurejesha.
Any replacement God does in your life, in the process of restoring, in the process of restoring. Now, I want to share three characteristics
Hulka tatu, tabia tatu, kabla tujaomba.
before we pray. Before we pray. Now, the first characteristics This is very important.
Tabia ya kwanza,
Please write it down. Please write this down.
hii ni muhimu, hebu andika tafadhali.
Any replacement God brings in your life, write this, is of better quality.
Chochote kinachobadilishwa Mungu analeta maishani mwako, andika hii, kina thamani njema zaidi.
It is of better quality.
Kinacholetwa kina thamani nzuri kuliko cha kwanza, thamani njema.
Better quality. I want us to read the scripture, Isaiah chapter 9, verse 10.
Isaya 9 fungu la 10.
Isaiah chapter 9, verse 10.
Isaya 9:10.
When God wants to bring a replacement,
Iwapo Mungu anataka kuleta mabadiliko,
that replacement will not resemble the former.
mabadiliko yale hatakuwa na taswira ya awali,
It will never be like the former one.
haitakuwa kama ile ya kwanza,
But it will always be better
lakini daima itakuwa nzuri zaidi kwa kulinganisha thamani.
in terms of quality. Isaiah chapter 9 verse 10.
Isaya 9 fungu la 10.
Now listen to this.
Sikiza haya.
God is speaking about restoration
Mungu anazungumza juu ya urejesho kwa watu wake Israeli, na anasema
to his people Israel. And he's saying, the bricks have fallen down,
matofali yameanguka,
but we will rebuild
lakini itajengwa
with dressed stones.
na mawe
This is blocks.
ambayo sasa ni matofali ya mawe.
The fig trees that have fallen,
Miti ile ambayo imeanguka,
fig trees. I wish you could be having a Bible. Fig trees.
miti ya mzabibu.
Soma vizuri. We are not in a hurry. Hakuna mahali tunaenda. We are here to stay. Soma vizuri. Isaiah 9:10. There is something very important I want us to see.
Kuna kitu muhimu na hatutaki kukikosa hicho, hatutaki kubahatisha.
Yes. Isaiah 9:10.
Isaya 9:10, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa.
Good.
Mikuyu imekatwa, mikuyu imekatwa,
The fig trees have fallen.
mikuyu imeanguka ama imekatwa,
We shall replace them with what?
lakini sisi tutaweka mierezi badala yake.
And cedar. Now listen to this.
Sikiza haya.
Listen to this. God says, this is a message of restoration.
Mungu anasema huu ni ujumbe wa urejesho.
That where bricks have fallen,
Mahali matofali yameanguka,
we will rebuild with blocks.
tutajenga na mawe.
Dressed stones are blocks. How do we make bricks?
Twatengezaje matofali?
Get soil. Sometimes you can add cement.
Saa ingine unaweza ongeza simiti utengeze matofali.
You make bricks. Bricks are strong.
Matofali yako na nguvu.
How do we get blocks?
Na tunatengenezaje mawe?
We carve or dress them
Tunakatakata
from a rock, solid rock.
kutoka kwa mwamba, kutoka kwa mwamba.
So that means
Hii ikimaanisha
blocks have better qualities than bricks.
mawe yana thamani nzuri.
And God says, where there are bricks,
Na Mungu anasema palipo na matofali
I am going to replace them with blocks.
nitabadilisha na mawe,
Then he says, where there's a fig tree,
na palipo na mikuyu,
mkuyu ni kama moria. Moria. Ni wangapi wanajua moria hapa? Moria ni mti ambao uko nyama nyama uko ndani. Huwezi tengeza mbao za moria. Soft, soft sana. You cannot make timber out of fig tree.
mkuyu huwezi tengeza mbao ya kujenga.
And then God says, I will replace Moria and cedar.
Nitabadilisha mkuyu na mierezi.
I want you to go and study this tree called cedar.
Endeni mkaangalie hulka kama tabia hii miti.
Cedar is a very, very quality type of a tree.
Mierezi ni mti ambao uko na thamani sana.
When you make timber, even natural without painting,
Unapotengeza mbao kwa kawaida bila kuupaka rangi, zinaonekana na urembo mwingi na inavutia, iko na nguvu.
they look so beautiful and attractive. They are very strong. If I make timber from fig tree,
Itengezapo mbao kutokana na mierezi, huwezi fananisha
you can never compare with the timbers made out of cedar.
mbao kutoka kwa mikuyu, huwezi fananisha na mbao kutoka kwa mierezi.
Now God is saying, in the place of brick or blocks or bricks, I will bring blocks.
Mungu anasema mahali kwa matofali ya mchanga nitaleta matofali ya mawe yaliyo na thamani njema.
Better quality. In a place of fig tree,
Sehemu ya mikuyu nitaleta mierezi.
I bring cedar. Now, this one gives us a clear picture
Hii Hii yatupatia taswira wazi
of how God restores.
jinsi vile Mungu hubadilisha, huleta urejesho.
When God restores, He does not restore with exact,
Mungu anapoleta urejesho harudishi sawa sawa, lakini huregesha na thamani njema zaidi.
but He restores with a better quality. What you lose in life, if God restores, He does not give you the same, but He gives you a better quality.
Unapopoteza maishani, kama Mungu ataregesha, hakupatiani sawa, lakini anakupatia njema zaidi.
I know as I am speaking, God is reminding you what you lost.
Najua napozungumza Mungu anakumbusha kile ulipoteza, na unajihisi ulipoteza kitu kizuri, lakini kupatia habari njema,
And you feel you lost something very precious. But can I give you good news? That your time and your season has come.
majira na msimu wako umesibu.
That God is causing a restoration in your life.
Mungu anasababisha urejesho maishani mwako,
And He will not restore where you were before, but He is restoring you in a better place in Jesus' name.
na hata kurudisha pale ulikuweko awali, anakurudisha mahali pema katika jina la Yesu.
Nasema kila ulichopoteza Mungu anakupa kizuri zaidi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema kila ulichopoteza Mungu anakupa chema zaidi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen.
Amen. Amen.
Sikiza, wakati mwingine Mungu anachukua what is good from you.
Mungu anachukua kilicho chema kwako, kile ni chema kwako, ili akuletee bora zaidi.
What is good from you so that he may give you the best. Kuna mtu hajanielewa.
Ndio
At times God can withdraw the good from you that he may give you the best.
mara fulani Mungu anachukua kile unakiona chema kwako ili akupatie kizuri zaidi.
Sikiza, I know what you lost is so good.
Najua kile ulichopoteza ni kizuri, lakini kupatia habari njema asubuhi ya leo,
But can I give you good news this morning? That God is replacing with the best. He's replacing it with the best in Jesus' name.
Mungu anakibadilisha na chema katika jina la Yesu.
Nasema Bwana anakubadilisha na kizuri zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akupe kizuri zaidi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mahali alipotoa tofali ya mchanga aweke jiwe la msingi katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Mahali alipotoa moja aweke mbao ya nguvu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mahali alipotoa kinyonge kinyonge na kidhaifu, Mungu alete kilicho imara katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema ile level ambayo ulipokonywa hiyo ya chini, Mungu alete level ya juu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema hiyo opportunity uliyopoteza mama, upate opportunity nzuri zaidi katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
God will always restore
Daima Mungu ataregesha na thamani njema zaidi.
with a better quality. When you understand that, my brother, my sister, you will rejoice.
Unapoelewa hayo, mpendwa, utafurahi
Even the time that you experience a loss,
hata wakati ule umepoteza.
you know God has taken this, but I know God is going to bring a better one.
Umejua Mungu amechukua kile, lakini mara tu Mungu ataleta chema zaidi.
Whatever you lost in life, may the Lord bring a better one in Jesus' name.
Chochote ulichopoteza katika maisha, Mungu ataleta cha thamani njema katika Mungu akuregeshee kwa njia njema katika jina la Yesu.
May the Lord restore you in a better way in Jesus' name. Now, number B, very important. Number B, number two, very important.
Ba muhimu sana. Ya pili muhimu.
This is a characteristic of God's replacement.
Hii tabia ya Mungu anapofanya uregesho.
Whatever God replaces in your life, it is not only of better quality,
Chochote Mungu anaregesha maishani mwako si cha thamani njema zaidi, lakini
but also of greater value.
pia na thamani njema zaidi.
Greater value. Thamani zaidi.
Thamani zaidi.
Is of greater value.
Kina thamani zaidi.
Isaiah chapter 6, 60 verse 17.
Isaya 60:17.
Same Isaiah 60 verse 17. Isaiah 60, 17.
Isaya 6:17.
60 verse 17.
60:17.
What does the Bible say?
Isaya 60.
When God replaces, He replaces with something which is more valuable
Wakati Mungu anabadilisha, anabadilisha na kilicho na thamani zaidi
than the former. But than the former.
kuliko cha awali.
Isaiah 60 verse 17.
Isaya 60:17.
This is very powerful. I love this. Instead of bronze, I'll bring gold. So God is declaring a restoration,
Mungu anatangaza urejesho, kubadilisha.
a replacement. Where there is bronze, I will bring gold.
Badala ya shaba nitaleta dhahabu.
Bronze is valuable,
Dhahabu ina thamani.
but gold is more valuable.
Shaba ina thamani, lakini dhahabu ina thamani kubwa.
And silver
Na badala ya chuma nitaleta fedha.
in place of iron. Iron is valuable,
Chuma ina thamani,
but silver is more valuable.
lakini fedha ni zaidi ya chuma.
Instead of wood,
Na badala ya miti,
Wood has value.
Muti una thamani
God says, I will bring you bronze.
na shaba, na badala ya ataleta
Instead of wood, I will bring you bronze.
badala ya mti nitaleta mawe,
And iron in place of stones.
na shaba badala ya chuma.
Stones are valuable,
Mawe yana thamani,
but iron is more valuable than stones.
lakini chuma kina thamani zaidi ya mawe.
This is God.
Huyu ni Mungu.
When he does replacement,
Anapofanya mabadiliko
he will make sure that he will bring something
atahakikisha kwamba ataleta kitu
that has more value than the one that you lost.
kina thamani zaidi ya kile ulipoteza.
Now, what have you lost in life that you feel all is gone?
Umepoteza nini maishani? Na unajihisi basi nishapoteza kila kitu.
What is that you feel is so precious?
Ni kipi kile unakiona kina thamani?
It is so valuable.
Kina thamani mno.
You feel that you have lost a lot.
Unajihisi umepoteza sana.
Listen, it is good to understand the nature of our God, the God we are serving.
Sikiza, ni vyema kuelewa hali ya Mungu.
He is a God of restoration.
Ni Mungu wa urejesho.
He is a God who replaces the former.
Ni Mungu anayebadilisha kile kilichopoteza ama kile kilichopotea.
What we lose, or what is lost from us, God has all the mandate and the powers to replace it.
Mungu ana mamlaka na nguvu zote za kubadilisha, na anapofanya mabadilisho
And when he does the replacement, he does not bring the same.
haleti kikiwa sawa, lakini kulingana na Isaya
But according to Isaiah, he brings something valuable.
analeta chenye thamani zaidi.
And that's why once again I want to make this prayer.
Ndiposa tena ningependa kufanya maombi haya.
Whatever you lost in life, it may have value.
Chochote ulichopoteza maishani kinaweza kuwa kina thamani, lakini wacha nikutangazie,
But I want to declare to you, may the Lord make you recover something more valuable than the former in Jesus' name.
Mungu akusababishe ukomboe kitu chenye thamani kuliko.
Nasema Bwana akupe cha thamani zaidi ya kile ulichopoteza katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akupe kitu cha thamani zaidi ya kile ulichopoteza katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema Bwana akupe cha thamani zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Kilikuwa cha thamani, lakini natangaza kuna cha thamani zaidi kiko njiani chaja, napokea katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu anapoachilia ana cha thamani zaidi, more valuable, more valuable, more valuable.
Thamani mno, thamani mno.
He does not give us exactly,
Hatuletei ikiwa sawa,
but he gives us what is more valuable, more valuable, more valuable.
lakini anatuletea kilicho na thamani zaidi, thamani zaidi, kile kilicho na thamani zaidi kuliko cha kwanza.
One that has more value than the former. Finally, or last one, the last one, the last one, before we pray.
Hatimaye ile ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, kabla tujaomba,
Isaiah chapter 61, oh, Isaiah 61 verse 7.
Isaya 61:7.
Now, whatever God replaces,
Chochote kile Mungu anabadilisha,
it is not only of better quality,
si kwamba kina thamani nzuri zaidi,
greater value,
thamani kuu,
but also it is of better status.
lakini pia kina hali nzuri zaidi, hali nzuri zaidi, hali nzuri zaidi, hali njema.
Better status. Better status. Better status. Isaiah 61 verse 7.
61 Isaya fungu la 7.
It is so amazing
Yashangaza mno.
that God can replace even the status.
Mungu anaweza badilisha hata
A status that is lost, God can bring it back.
hali iliyopotea. Mungu anaweza kuiregesha,
Can cause a restoration.
anaweza sababisha uregesho.
Isaiah 61 verse 7, the Bible says,
Isaya 61 fungu la 7.
instead of your shame.
Badala ya aibu yenu,
Kuna watu wameishi maisha ya aibu hapa mbele ya ndugu zao na mbele ya watu wao. Maisha yako ni ya aibu. Instead of shame, huwezi elewa kama hujawahi.
badala ya aibu yao,
Lakini wengine wetu tuliishi katikati ya ndugu zetu tukiwa tuna maisha ya aibu. The Bible says, instead of shame,
badala ya aibu yenu
you will receive a double portion.
mtapata maradufu,
A double portion of wealth. A double portion of resources.
maradufu ya rasilimali, utajiri.
Now, when you have a double portion of resources,
Kama ni maradufu ya rasilimali,
the double portion will bring the opposite of shame, which is honor.
maradufu ya aibu italetwa ni heshima.
Mungu abariki, Mungu abariki wale, Mungu abariki wale wamesema amen.
Mungu awabariki sana.
Na Mungu aondoe aibu kwao katika jina la Yesu.
Amen.
When you receive a double portion of resources and wealth,
Unapopokea maradufu ya rasilimali zilizopotea,
you will never apply for honor and respect.
hutaulizia heshima,
You will never apply for it.
hutaulizia.
Hata utawaambia niheshimuni, wataanza kukuheshimu wenyewe. When you receive a double portion of blessings,
Unapopata maradufu ya baraka,
when you receive a double portion of resources and wealth,
unapopata maradufu ya rasilimali na ukwasi,
that double portion will replace your shame.
hiyo maradufu
Itaondoa aibu yako, itaondoa. It will replace your shame.
itaondoa aibu yako,
May the Lord replace your shame in Jesus' name.
na Mungu asababishe.
Nasema Bwana aondoe aibu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Umedharaulika mbele za watu, lakini sasa ninasema Mungu aondoe aibu yako na upate heshima kwa ndugu zako katika jina la Yesu. Nasema Bwana akuheshimishe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
A double portion instead of shame.
Maradufu badala ya aibu,
And instead of disgrace,
na badala ya fedheha
you will rejoice in your inheritance.
utafurahia kati ya urithi wako.
Instead of disgrace, unafedheheka, hujiamini, unajishuku, unahisi unyonge, fedheha na aibu.
Badala ya fedheha
Sema, you will rejoice in your inheritance.
utafurahia katika urithi wako.
May the Lord give you inheritance in Jesus' name.
Hallelujah. Thank you, Lord.
And may the Lord remove your disgrace in Jesus' name.
Amen.
Finally,
Hatimaye
and you inherit a double portion in your hand.
na utarithi maradufu katika nchi ya uishio,
And everlasting joy
na furaha isiyokoma
will be yours for some days.
itakuwa sehemu yako kwa siku chache,
It is called everlasting. Oh, so everlasting. Everlasting ni ya miaka ngapi?
ni pasipo kukoma, daima daima.
Forever, forever, forever. Finally, you will enjoy everlasting joy. Now listen, listen, listen to this.
Sikiza, sikiza,
This is the bottom line.
hii ndio ya chini kabisa.
Whenever you experience any loss,
Iwapo umepata kupotea chochote, kile ambacho utapoteza mara moja ni furaha, ni furaha.
now one of the things that you lose direct is joy. It is joy. When you experience any loss, one of the things that you lose alongside it is joy.
Iwapo umepoteza chochote, kile ambacho unapoteza pamoja na ni furaha.
When you lose an opportunity, you lose joy.
Iwapo fursa imekuponyoka, umepoteza furaha.
When you lose resources, you lose joy.
Ukipoteza rasilimali, umepoteza furaha.
Whatever you lose in life, you lose joy.
Chochote unachopoteza maishani, wapoteza furaha.
But God says,
Lakini Mungu anasema
I will replace and you will enjoy an everlasting joy.
nitabadilisha na utafurahia furaha ya daima,
An everlasting joy.
furaha ya milele.
In other words, God is saying, where there is sadness,
Kwa maneno mengine Mungu anasema palipo na huzuni
I will replace it with joy.
nitaleta furaha,
Where there is a cry,
palipo na kilio nitaleta furaha.
I will replace it with joy. You will have everlasting joy.
Utakuwa na furaha isiyokoma,
And the everlasting joy, or the joy of the Lord, is our strength.
na furaha ya milele, furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Where there is cry, God will cause joy.
Palipo na kilio, Mungu atasababisha furaha.
Natangaza ndani ya hii nyumba, chochote ulichopoteza, Bwana aachilie amani ya moyoni katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Amen.
Nasema amani ya Bwana itande juu ya moyo wako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema mama, umesikitishika vya kutosha, Bwana anaachilia furaha katika maisha yako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasema umelia ya kutosha, Bwana aachilie furaha na amani katika maisha yako.
Oh yes.
Natangaza amani ndani ya hii nyumba katika jina la Yesu.
Ndio.
Nasema umelia kwa sababu ya ndoa yako, Bwana anaachilia furaha kwa ndoa yako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali kuna huzuni, ninatangaza furaha ndani ya hii nyumba katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Hallelujah.
Chochote umepoteza kwa maisha yako, ninatangaza Bwana aachilie furaha kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema furaha ya Bwana iwe nguvu yako katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema furaha ya Bwana ijaze moyo wako katika jina la Yesu. Mahali.
Kuna kilio, nasema natangaza ndani ya hii nyumba, Bwana achilie furaha katika jina la Yesu. Mahali kuna huzuni, nasema Bwana achilie furaha kwa maisha yako katika jina la Yesu. Where there is sadness, God will bless us with joy. An everlasting joy.
Palipo na dhiki, Mungu ataleta furaha ya milele, furaha isiyokoma, furaha isiyokoma.
An everlasting joy. An everlasting joy. An everlasting joy. Listen, the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu, ni furaha ya Bwana itakayokufanya usimame wima katikati ya changamoto.
It is the joy of the Lord that will make you stand in the midst of challenges. It is the joy of the Lord that will make you strong even in the midst of troubles.
Ni furaha ya Bwana itakufanya kuwa mwenye nguvu hata kati ya dhiki.
If you can lose anything in your life, my brother, my sister, never lose joy.
Iwapo umepoteza chochote maishani mwako, mpendwa, usipoteze furaha, usipoteze furaha.
Never lose joy. If there is something that you can lose in this life, the last thing that you should lose, it is the joy of the Lord.
Iwapo kuna kitu unaweza poteza maishani, cha mwisho upoteze ni furaha yake Bwana.
And that's why I want to make this prayer.
Ndiposa nafanya ombi hili,
May the joy of the Lord be permanent in your life in Jesus' name.
furaha ya Bwana iwe sehemu yako daima.
May the joy of the Lord be permanent in your life in Jesus' name.
Furaha ya Bwana iwe sehemu yako daima.
Furaha ya Bwana ikae ndani yako daima katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema furaha ya Bwana isipungue kwa jamii yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema furaha ya Bwana isipungue kwa hii kanisa katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha ya Bwana isipungue kwa watoto wako katika jina la Yesu.
Ndio.
Furaha ya Bwana isipungue kwa watu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Furaha ya Bwana isipungue kwa ndoa yako mama katika jina la Yesu.
Oh yes.
Furaha ya Bwana isipungue kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Ndio.
Ninatangaza furaha ya Bwana ndani ya hii nyumba. Ninatangaza furaha ya Bwana ndani ya hii nyumba. Ninatangaza furaha ya Bwana. Ninatangaza furaha ya Bwana ikatande kwa maisha yetu, ikatande kwa jamii zetu, ikatande kwa watoto wetu, ikatande kwa ndoa zetu, ikatande kwa kanisa, ikatande kwa nyumba zetu, ikatande kwa watoto wetu, ikatande kwa wanaume, ikatande kwa wanawake, ikatande kwa wababa, ikatande kwa vijana, ikatande kila mahali. Ninatangaza furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha, ninatangaza furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha ya Bwana katika maisha yetu katika jina la Yesu. The joy of the Lord.
Furaha ya Bwana.
The joy of the Lord.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu, ni uwezo wetu.
It is our strength. It is our strength. The joy of the Lord.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
It is our strength. If you have the joy of the Lord, my brother, my sister,
Iwapo na furaha ya Bwana, ndugu yangu, shetani hawezi kukukaribia, Ibilisi hawezi kukuvunja moyo, maana una furaha ya Bwana.
the devil can never touch you. The devil can never discourage you because you have the joy of the Lord. The Bible says that I will restore an everlasting joy, an everlasting joy in your life.
Biblia inasema nitarudisha furaha isiyokoma, furaha isiyokoma maishani mwako.
We serve a God, brethren, who can restore us, who can bring us back, who can make us recover.
Tutamtumikia Mungu wapendwa, naweza turegesha, naweza kuturudisha, naweza kufanya tukomboe, tukomboe ile furaha ambayo tulipoteza, tukomboe ile furaha ambayo tulipoteza,
Recover that joy which we lost. Recover that joy which we lost. And his name will be glorified.
na jina lake litatukuzwa.
So I want us to believe that this is our time.
Ningependa tuamini kwamba huu ni wakati wetu.
God is causing a restoration.
Mungu anasababisha uregesho.
God is causing a restoration.
Mungu anasababisha uregesho.
I want to finish by making this prayer
Ningependa kumaliza kwa kufanya haya
that our season has come and God is restoring his church.
kwamba wakati wetu umekuja na Mungu anarudisha kanisa lake.
God is restoring our brother.
Mungu anamrudisha yule ndugu, anaturudisha kanisa.
God is restoring his church. Nasema Bwana anaturejesha katika jina la Yesu.
Ndio.
Nasema Bwana anaturejesha katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna ndoa zinarejeshwa hapa katika jina la Yesu. Kuna nyumba zinarejeshwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Oh yes.
Kuna watu wanarejeshwa kwa kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona promotion zikitiririka katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes.
Ninaona kibali cha Bwana kikirejeshwa katika jina la Yesu.
Ndio.
Ninaona heshima ikirejeshwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Asante.
Nasema pokea heshima mama, pokea kibali baba, pokea heshima, pokea kibali, maana Bwana anakurejesha katika jina la Yesu.
Amen.
Ningepewa nafasi ya kuomba mchana wa leo, ningemwambia Bwana arejeshe maisha yako, arejeshe furaha ya moyo wako.
Hallelujah.
And it is possible that the Lord may restore us this afternoon.
Na inawezekana mchana wa leo Mungu atupatie urejesho.
So as we stand Before the Lord, we raise up on our feet.
Tunaposimama mbele zake Bwana, tusimame kwa miguu yetu.
I want us to make this prayer that this is our time, that this is our season.
Nataka tufanye ombi hili kwamba huu ni wakati wetu, huu ni wa msimu wetu.
God wants to restore us.
Mungu angependa kuturegesha kilichopotea kutoka kwetu, chochote kilichoibwa, chochote adui amechukua.
Whatever is lost from us, whatever is stolen from us, whatever the enemy has stolen from us, I want us to make this declaration that God may restore it in Jesus' name.
Tufanye tangazo hili kwamba Mungu akirudishe katika jina la Yesu.
That God may restore it in Jesus' name.
Mungu akirudishe katika jina la Yesu.
Whatever the enemy has stolen from us, we want to make this declaration from today, from this afternoon, from now, we declare restoration in Jesus' name.
Chochote adui ameiba kwetu, tufanye tangazo hili kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Tangaza uregesho, tangaza uregesho katika jina la Yesu.
We declare restoration in Jesus' name. We declare restoration in Jesus' name.
Tunatangaza uregesho.